Ili kupata matukio mbalimbali, endelea kusubscribe. Neno subscribe lina alama nyekundu lenye kengele. Bonyeza subscribe ili kujiunga nasi.
Msanii wa filamu wa muziki nchini Tanzania Zuena Mohamed maarufu kama Shilole amehukumiwa kulipa faini ya mahakama ya mwanzo wilaya Kinondoni jijini Dar es Salaam siku leo Machi 1 mwaka 2018. Ebana, Shilole atakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 14 baada ya kupatikana na hatia ya utapeli na kusababisha hasara kwa kushindwa kufika katika show ya muziki iliyoandaliwa na Mary Musa mnamo mwaka wa 2017, yani mwaka jana. Sasa katika kesi hiyo iliyotolewa hukumu leo Machi 1 mwaka 2018, imebainika kuwa Shilole alilipa kiasi cha shilingi milioni 3 na Mary Musa kwa ajili ya kutumbuiza siku ya mkesha wa Pasaka mnamo 2017 katika ukumbi wa Heineken uliopo Mbagala Kijichi jijini Dar es Salaam. Akisoma hukumu hiyo, hakimu wa mahakama ya mwanzo Kinondoni AP Mshingwa amesema Shilole amekuwa akitumia wito mara kwa mara na mahakama afike kusikiliza kesi yake, lakini amekuwa akikaidi kufanya hivyo hadi mahakama ilipomwandikia wito mwingine kwenye gazeti la Uhuru, lakini hakuweza kufika vile vile pia. Sasa baada ya hukumu hiyo mahakama imemwamuru Shilole azilipe pesa hizo haraka ndani ya wiki moja, vinginevyo mali zake zitaanza kukamatwa kama sio kutaifishwa. Du, umsala mwingine mwanaetu kwa mshikaji wetu Shilole huu. Lakini pia mahakama hiyo pia imempa muda wa wiki moja msanii huyo kuwa awe ameshalipa fedha hizo, kwani kinyume na hapo mahakama pia inaweza ikamfilisi mali za msanii huyo. Lakini msanii huyo aliambatana na mumewe Uchebe mahakamani pamoja na wakili wake, ambapo baada ya hukumu hiyo msanii huyo hakutaka kuongea chochote na waandishi wa habari mara baada ya taarifa hiyo. Sasa ndo hivyo bana, mahakama tayari imekwisha kumhukumu Shilole, na kama akizingua kulipa hizo milioni 14 basi Tabora kule Igunga mnaweza mkampoteza huyu mwanetu Shilole kutokana na hii situation namna ina ambavyo inavyokwenda, au sio? Oi, kwenye Instagram, Facebook na Twitter @Mpapuki.